Nimekwambiaje?
Unaniambia usinichafue.
Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa nimekwambia. Wewe nimekwambiaje?
Unaniambia usinichafue.
Si nimekwambia usiende kujichafua?
Naomba nisamehe yangu.
Atuondoka.
Nikuulize. Hivi ulitumia njia gani hadi kumuondoa haraka haraka namna hii?
Tu mwenyewe mwepesi tu. Maji mara moja kama maharage ya Mbeya. Ndio kwanza nilikuwa najaribu akafa, wala hata sijapata tabu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba umepuliza kibatari kilichozima? Hongera kwa hilo.
Mbona kama dunia yote imeinamishiwa upande wangu? Au haya matatizo nimewabebea wenzangu?
Nalia sinyamazi, hayakauki machozi. Dunia imenielemea, sina pa kutegemea.
Zungu, mbona umepoza sana rafiki yangu?
Unajua vitu, changamoto na hata pia ugumu unaopitia sasa hivi ni ngumu pia hata kuelezea watu. Nahisi kama dunia imenielemea.
Ni kweli kwa maumivu unayopitia mimi siwezi kuyajua, ila mimi ninachokuomba, unatakiwa kwanza upige moyo konde, kwa sababu mimi sina cha zaidi zidi ya kukwambia tu pole.
Hello?
Vipi baba wa ahadi, uko wapi? Maana wewe kwa kutoa ahadi afu usitimize ni kawaida yako.
Ya, niko nyumbani. Vipi, unaweza kuja?
Hapana kipenzi, kwa sasa hivi siwezi kuja, bado nipo na kazi.
Hapo basi. Nakutegemea.
No, mi sipo kama wewe. Yaani mi siwezi kutoa ahadi alafu nisiitimize. Kweli mpenzi, lazima nitakuja.
Poa, nakupenda.
Sawa, baadaye. Nakupenda.
Beyonce. B.
Wewe. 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 Wewe.
Mama. Mama uko wapi? Mama. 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 Mama uko wapi? Mama. Mama uko wapi? Mama uko wapi?
Inakuwaje? Naomba mchele na mafuta.
Mchele wa shilingi ngapi?
Basi nipatie mchele wa 1700 kilo moja.
Mchele upo lakini mafuta hamna.
Hamna shida. Habari?
Poa Zungu, mbona unaniangalia hivyo sana?
Da, kumbukumbu ya dada bado haijanitoka kichwani.
Kingu! Kingu! Nilikuambiaje kuhusu huyu maiti?
Nimweke ndani.
Mweke ndani. Sasa imekuwaje hadi anatoka nje?
Hiyo kazi lakini nilimpatia Chibu.
Chibu yuko wapi?
Itakuwa yupo huko kwenye mizunguko yake.
Chibu! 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 Kwa nini hauko makini na kazi yako?
Sijakuelewa mkuu.
Ni kipi ambacho hujakielewa? Naamini kwamba nimekuonyesha kila kitu na ukakubali kwamba umeshaelewa. Sasa unaponiambia kwamba hujaelewa, hujaelewa kivipi? Sasa nasema sasa, leo nasamehe, lakini nataka iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho. Usije ukarudia kosa kama hili, na ukilirudia, hapo ndipo utakapojua kwamba kwa nini tumbo kubwa likiwa kwa mwanaume linaitwa kitambi na likiwa kwa mwanamke linaitwa mimba. Nishamaliza.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unaondoka, si ndio?
Ya, kwani ndo umekuja?
Ina maana umesahau ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana? Au ni kama kawaida yako kuvunja ahadi?
Ah, no. Mambo tu yamekuwa mengi. Yaani nilisahau kabisa. Yaani hapa kwenye nimepigiwa simu. Natakiwa kuwahi kazini.
Ina maana tuingie ndani tena, si ndio?
Ah, ndani tena wakati nimekwambia nimepigiwa simu ya fasta niwahi kazini.
Kwa hiyo mpenzi wangu, kazi yako ni bora kuliko mwanamke unayempenda, si ndio? Au ndo tutabaki kuishi kunipa ahadi siku zote na usitimize?
Aisee, ninyi wanawake sijui mnataka nini? Kwenye pesa hampo, kwenye muda hampo. Nikiwa sina pesa mtasema mwanaume mwenyewe hana hata pesa. Eh? Lakini pia nikiwa natafuta pesa utasema mwanaume mwenyewe hanipi hata muda. Mnataka kitu gani nyinyi? Hebu achana na mimi bwana. Ah.
Sawa, basi nenda, watakusaidia wenzio wanaojua kutumia vizuri.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Hivi imekuwa kuwaje mpaka huyo akatoka?
Huo ni uzembe wako.
Sasa ngoja nikamuonyeshe kuwa mimi naweza kumkomoa.
Nani sasa?
Ngoja nikakamalize na kale katoto.
Tatizo lako unafanya vitu kwa kukurupuka.
Sawa, utajua mwenyewe.
Wewe ni ndugu yangu, lakini vitu vyako unavifanya bila hata kutumia akili.